Maskini, lakini najua watu nikienda kiwaomba watanisaidia tu. Haifai kuomba huko, eh? Haifai kuomba. Usiende bana, mimi nitaka kwenda haji bana, kwa sani yako fanya na mimi, fanyia na mimi mpango. Afadhali uketi bila haji kuliko kwenda haji ya kuomba. Sawa? Afadhali uketi bila haji uishi maisha yako yote mpaka ufe, ujaenda haji hata mara moja, kuliko kwenda haji ya kuomba. Tumeelewana? Eh, Uislamu hauruhusu watu kuomba. Sawa? Eh? Tegemea baadaye baina ule mtu unayemuomba, baina na ile namna mlivyozoeana na ule mtu na ile unavyoliona ni muhimu ile jambo la haji. Sawa? Si haramu. Sawa? Sio haramu. Ukiona kwamba pengine mume na mke, mwanamke atakwenda haji, yeye hana uwezo, mwenye kumpeka haji na si mume, eh? Asimuombe, aweza kumwomba ile alaka yake na ule mume, bana, mimi mume wangu, wewe una uwezo wako, mambo yako mazuri, ushakwenda haji, nifanya na mimi mpango niende haji. Sawa, tumeelewana. Baba na mwanawe, maneno ni hayo hayo. Kijana aweza kumwomba babake kama baba ndio mwenye uwezo, na baba aweza kumwomba mwanawe ikiwa mwana ndiye mwenye uwezo. Tuko eh? Mambo ni kutegemea na ule wepesi wa jambo, lakini ikiwa una namna, una tamaa kwamba mimi nitajifanyia mwenyewe kwa changu, kwa jasho langu, basi ni aula. Na hatujasema ikiwa imetoka fursa, nafasi imekuja, wewe ende haji kwa pesa za msaada za kupoa, useme kwamba mimi bana lazima nende mwenyewe, sitaki mambo ya kwenda kupekwa pekwa na kufadhiliwa. Hujakatazwa katika sharia kufanya nini? Kufadhiliwa katika mambo kama hayo, hasa iwapo waona kwamba huna hujui utaelekea vipi, hujui utapata vipi hiyo fursa tena mara nyingine. Mtu amekuja kwambia ustadhi ama fulani, mimi bwana nataka kupeleka haji, pasipoti unayo? Ah, haina haja, sijisumbue, mimi niko sawa, ngoja mimi baada ya miaka kama 10 itakuwa na mimi tayari shapata pesa. Baada ya miaka 10 wewe mwenyewe mtu umekuja na nafasi imekujia imekusimamia, useme hutaki. Ikiwa ni kweli sababu ni ya kujichunga heshima yako, ya kutokubali kufadhiliwa, na pengine kwa sababu nyingine nyingine, hupate madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, madamu si uwezo pesa zako mwenyewe, wewe hupati chochote, manake huna zile pesa si zako. Ukikubali utapata tikiti, ukitokubali upate hata ndururu, utakaoelewe. Afadhali ufanye nini? Afadhali uende. Na ukiona mathala umepoa pesa za kutosha, tikiti iko tayari na kila kitu, lakini huna pesa za matumizi kule, utakuwa dhiki, uweze hata kupanda teksi, uweze kununua hiki wala kile cha dharura. Kama uona huwezi kutawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na uchonacho ni kichache sana, hakiwezi kukusaidia, waweza kuiza na upate madhambi yote. Bana, mimi nitakusaidia kwenda haji, pasipoti yako nayo? Sina pasipoti. Basi tafuta pasipoti, tutakupa laki tikiti ya 600,000, 700,000. Sawa. Ni ngapi siku hizi? Naam, 650. Haya, tikiti ya safari ya 600,000 tutakutengenezea sisi mpaka 700,000, lakini hatukupi ndururu. Sawa, wewe yako ni kuingia ndani ya ndege na ukazungushwa kule Maka na Madina, uregeshwe zako Mombasa. Pasipoti juu yako, za kula zingine ambazo haziko katika package juu yako, sabuni sijui nini nini, nguo za haramu juu yako, kila ambacho hakiko katika package chote utakitafuta mwenyewe. Ukiangalia hesabu yake haifiki hata shilingi 50,000. Sawa, haifiki hata 50,000. Hatutakwambia bwana, nenda kaombe 50,000 kitu gani bwana, nenda tukatafute pale shilingi 50,000 uninio pate kwenda haji na wewe. Achana nayo haji hiyo.
Hata kama ni 20,000 tu ya pasipoti peke yake, pia watana nayo haji hiyo. Tumeelewana? Hata kama pasipoti utatolewa shilingi 10,000 tu ya kutia ya kushika mfukoni, lakini kama ni dharura, ukienda kule utateseka, utasumbuka. Wajua hakika kwamba mimi nikienda kule kitakuwa na pesa chochote kabisa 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 katika mfuko wangu, nitakuwa mateso. Watana nayo haji hiyo. Nafikiri tumefahamiana eh? Lakini ikiwa mwenyewe una watu, una namna, una njia utafanya upate hizo pesa na uende kwa furaha, basi alhamdulillah, nenda jaribu, na ni bora upatilize hiyo fursa, madamu jambo limekuja mwenyewe lenyewe mbinduni istishrafu, bila kuliomba wala kulililia wala kulitafuta. Sawa, mtu amekujia mwenyewe, nataka kukuhijisha, nataka kupeleka Maka na Madina, sema alhamdulillah. Sawa, hapo ukienda itakuwa vipi? Umekwenda na safari, pesa si zako, uwezo si wako, kile ulichokifanya si chako, umefanyiziwa. Haji yako itakamilika, itaswihi kamili, itakuwa ndio ishapita. Tumeelewana? Itakuwa haji yako ukishakuwa hiji, ukirudi nyumbani utakuwa huna tena haji ya lazima, haji yako ishapita. Ah, mimi nimefanyiziwa tu hizi nini? Ah, madamu ulikuwa ni umekwenda haji, umeweza kwenda haji, basi hakuna kusema kwamba hii ni haji ilikuwa kwa si yangu kamili ama ilikuwa vipi ama vile. Ni haji yako na ni haji imeshapita, na inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhesabia kwamba wewe ushahiji. Hulazimiki tena ukipata uwezo. Mimi pale nilipokwenda nilikuwa mwanafunzi, sina chochote mfukoni, nimebebwa mpaka viatu vya kwenda Maka pia nimenunuliwa malapa ya kwenda kutembelea kule Maka na kuzunga zunga nayo pia nimefanya nini, nimenunuliwa. Sawa, nimekwenda mwanafunzi, ile haji ile sijui itakuwaje ile. Ah, shakuwa madamu ulikuwa baligh aqil, sawa, sahih, madamu ulikuwa katika watu wa kusihi haji yako, basi ishapita. Hata leo kwa milionia hutaki kwenda tena haji, uambiwe kwamba una madhambi. Nafikiri tumefahamiana eh? Tutazungumza masala ni nani anayepaswa na haji ama vipi mtu hulazimika kwenda haji na ni haji gani ambayo hukubaliwa. Mtu amekufa na alikuwa ataka kuhiji ama aliweza kuhiji lakini hakuweza yani alikuwa na uwezo wa kuhiji ama alikuwa ataka kuhiji lakini kwa sababu yote hakuweza kwenda kuhiji kwa kusudi ama bila ya kusudi. Pengine alikuwa mgonjwa, pengine kulitokea vikwazo vya safari, hakuweza kusafiri. Tumeelewana eh? Pengine hata kama ni biashara zake zilimkaza wakati ule ambao ni wa haji, ikawa hawezi, akaona mimi bana watatakhirisha baadaye. Makosa kufuata biashara kwa tahaji, lakini akafa mtu kama huyu, watu wake waweza kumuhijia, wafaa wamuhijie, ama waweza kumuhijia kama mtu hana uwezo akawa amefiliwa na mtu wake, asema basi mimi haji yangu nitamwendea mtu wangu. Tumefahamiana eh? Uweza ukamhijia na yale madhambi yake yakapungua huko. Hatusemi kwamba ataondoka Mwenyezi Mungu, lakini ni karimu, aweza pia kumsamehe kabisa huko eh? Madamu pengine ajua nia yake ni gani, hata kama alivata kwa ajili ya biashara, lakini alikuwa ana hamu sana, lakini biashara yake ilikuwa kwa ndo mwaka wake wa kwanza, amepata faida, imenoga biashara vizuri, anao pesa za kutosha za kwenda haji, lakini naona mimi nikiondoka mara hii hii biashara itarudi nyuma sana, sababu ni mpya, duka lijajulikana vizuri, siji watu waaminifu wa kuwatia duka sijawapata, pesa ndio hizo hizo mwanzo zaanza kufanya nini, zaanza kufanya circulation, zaanza kuzunguka. Tafanya vipi mimi nikiondoka ghafla ghafla hivi, itakuwa mambo mengi yatapozi na mambo yatarudi nyuma. Kwa hivyo mimi bora niziwie mwaka hunu, nijiunde zaidi mwakani, inshallah nitakwenda kwa ukundufu. Nia yake kubwa kwamba atakwenda sawa, Akikosa kuhiji atapata madhambi, atakuwa amekosa amepata madhambi kwa sababu amepanga mambo wakati alikuwa na uwezo. Lakini Mwenyezi Mungu aelewe ile nia yake kwamba si haikuwa nia ya nini, haikuwa nia mbaya. Ama mamake mgonjwa, babake mgonjwa, ana mgonjwa, mkewe mgonjwa, asema mimi mara hii nikisafiri na nitakita na mke wangu, sawa. Amezaa mtoto mwanangu wa kwanza amezaliwa mara hii takite kumuona mimi, ama mwanamke wangu ana mimba karibu atazaa, kipanga mambo ya safari ya haji, sitapata kuona mtoto wangu wa kwanza. Kwa hivyo bana, mambo haji hata mwaka huu tuangalie mwakani. Tuko si nia ya maana, haina si dharura kubwa hiyo, si dharura kumzuia mtu kufanya nini, kusafiri, sawa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakaye kuhukumu ile nia yako hasa ya khalisa ya ndani, ulikuwa ukifikiria vipi wewe? Waona kule kutoka haji ndio umeafika kupata kutoa pesa, kupata kwenda kusumbuka huko, ama ni kweli ulikuwa watamani, sababu tu zimekuzuia? Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Sasa mtu kama huyu, ikiwa watu wameamua kumhijia itasihi, lakini atakaye kumhijia asiwe ni mgeni yeye na hija, yani sio ndio hija yake ya kwanza, sharti awe ashawahi kuhiji. Tumefahamiana eh? Mtu yeye hakuwahi kuhiji, amepata pesa za kutosha, bwana, mimi nimeweka pesa mara hii sikuweza kuhiji, lakini mwakani pesa zangu za haji hizi, sawa, sitaki ziguswe mpaka mwakani, niende wapi? Niende nazo Maka. Lakini kwa bahati akafa njiani katika ule mwaka, haikufika siku za kwenda Maka, akafa. Sasa atafanyaje? Na pesa zake ziko mwenyewe, amesema za haji, tutaka kumtekelezea ile ndoto yake, tampatia mtu aende naye haji, aende nazo, aende akazifanyia haji zile pesa. Lakini atakayekupatiwa isiwe ni mgeni na haji, yani siwe mara ya kwanza kwenda haji, iwe ni mtu ashawahi kwenda hata kama ni mara moja, sawa. Ashamaliza haji yake mwenyewe. Sasa baadaye haji itakayokufuata itakubalika amuhijie mtu mwingine, sababu sio haji ulislam. Wewe huwezi kwenda haji ya mtu wakati mwenyewe hujawahi kwenda huko, eh? Huwezi kwenda haji badala ya mtu wakati mwenyewe hujawahi kwenda, huwezi, hufai. Nafikiri tumefahamiana hapo eh? Mtu akikupa pesa, ah bana, nenda kanihijie tu bana, nenda kanihijie tu, mwambie lete. Ukienda kule wafija haji yako mwenyewe, akirudi mwambie bana, mimi nimekwenda haji, lakini haji ile imerudi ni yangu. Kwa hiyo mzee wako shauri yake sababu mimi na wale, lakini haifai kumdanganya mtu ukamwambia lete nitakuhijia, kwa mtu pengine haelewi. Sawa, mtu haelewi hizo hukumu, wewe ukataka zile pesa tukafanya nini? Uende Maka na wewe utakuwa mhada mtu, na Mwenyezi Mungu ajua nia zetu, aweza kama tulivyosoma kila kitu ni nia, innamal amalu binniyati, tulisoma juzi katika hadithi. Sawa, mambo yote ni nia. Waweza kuwa umekwenda hija kule ukawa huna chochote ulichokipata, huna chochote ulichokipata, umekwenda hija vishindo na dharubu na taabu, lakini ukupata kitu. Sababu nini? Pengine ni hivyo, umetumia uhadazi. Mtu amekuamini, amekupa pesa zake, muende hija yeye, wewe hukusema kwamba mimi sijawahi kwenda. Umekwenda umetumia zile pesa, umehiji, hija imekushukia wewe, yeye yule haikumfikia. Sawa eh? Yule atapata kwa nia yake. Mwenyezi Mungu jana hukumu zake uzifanya. Hatusemi kisharia kifiki kwamba ata hija yake msihi, la, yule hana hija kifiki, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, allamul ghuyub wa allamu sirril qulub, ajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu gani ulichokuwa umekidhamiria wewe ulipochukua zile pesa ndio kuhiji, na ajua ni kitu gani yule alilodhamiria wakati alipotoa zile pesa aende akahijiwe. Kwa hivyo zile nia ndio zitakazo kufanya kuwa na uzito huko. Wewe ulohiji kwamba hija yako kifiki, tutakwambia yule fulani ashahiji, lakini pengine uzito ile hija hauna maana yote, maganda tu huko eh? Lakini yule ambao hajaenda hija, uzito wa hija wote amechukua, thawabu za hija zote amezichukua Amezichukua yeye, ila hali hata hakwenda kamwe. Ndio tukasema kwamba kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaona hija kila siku, sawa, waona Maka na Madina kila siku, ila hali wako makwao, kama kwa Afrika tena, kama kwa Amerika tena, kama kwa Indonesia, Asia huko wengine na Europa, kokote kule jaliweko mtu uko huko kwao, lakini onekana Maka na Madina kila siku, kwa ile nia ya mtu na taaluk na kufungamana na pale pahala. Wewe tamani Maka na Madina kweli kwa dhati ya moyo wako, kiimbo ile Rabbi tupeleke Maka na Madina, waimba kwa shauku, sawa? Basi Mwenyezi Mungu akuona. Tumefahamiana? Taib. Haya, sasa tukirudi katika watu gani ambao walazimika kuhiji, wa sharaitu wujubi alhajj, sharuti za kupasa hija, kulazimu haji, sab'atu ashya, ni mambo saba yatokana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Na hadithi ziko nyingi, alipokea Imam Muslim an Abi Hurairah radhiallahu anhu khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam akasema, ya ayuha nas qad farada Allahu alaykumul hajja fahujju, Mwenyezi Mungu amewafaradhia hija, basi kahijini, inukani muhiji. Na hadithi ile iliyoko katika Arbaina Nawawi ama katika Riyadhus Salihin, bunya alislamu ala khams, imepokewa na Imamu al-Bukhari, iko Bukhari na Muslim. Bunya alislamu ala khams imepokewa na Imamu Bukhari na Muslim pia, na hadithi sahih. Bunya alislamu ala khams, akazitaja zote tano, ikiwemo nini? Ikiwemo haji. Kwa hivyo haji ni lazima ukahiji ukiwa na uwezo. Ukiacha haji kimchezo, basi madhambi. Lakini ukikanusha, ukisema hakuna haji, haji kule bana, watu waenda kupoteza wakati wao tu, haji haina maana, haji ni mipango tu ya kihistoria tu, si mambo ya kidini, wewe upata madhambi na watoka katika Uislamu moja kwa moja, sawa eh? Usiseme kwamba haji si faradhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiseme kwamba haji si nguzo ya dini. Sema mimi siwezi kwenda haji na vijisababu sababu zangu zingine, lakini usiipinge haji yenyewe kiasili yake. Nafikiri tumefahamiana hapo eh? Ukiipinga haji yenyewe asili yake, basi wewe Uislamu wako hakuna, umevundika kama tulivyotangulia kueleza. Wa kwanza alislam, ukiwa Muislamu tayari wewe ushapata sababu moja. Sharait ni vitu ambavyo vikipatikana vote, sawa, tumefahamiana. Vikipatikana vote ndio fanya mtu akalazimika na lile jambo, ama fanya lile jambo likawa ama likasihi, ndio sharait ama shurut, sawa. Lakini ukiwa na sharuti moja haimaanishi kwamba lile jambo limekupasa ama limekulazimu, sawa, ama kwamba ile jambo litakuwa limewekewa sharuti, haliwi mpaka kwa sharuti moja mbili tatu. Ikipatikana sharuti moja, tutaambia ya pili iko wapi? Sawa eh? Ya tatu iko wapi? Mpaka zitimie zote, ndio sasa ile hukumu itakuja kwamba ile jambo sisi tuzungumza masala ya wujubu. Wujubu nini? Kulazimika. Yani haji lini ya lazima? Tunaweza kusema hapa pengine tulioko hapa wanafunzi na baadhi ya watu hatuna lazima haji sisi kwa sababu kadhaa wa kadhaa, sawa eh? Pengine wengine hawana uwezo, pengine wengine ni wagonjwa, pengine wengine hawana pasipoti, sawa eh? Zote ni sababu. Hata pasipoti pia ni sababu wewe usifanye nini, usiende haji. Tuko eh? Madamu serikali haiwezi kukuachia upite bila pasipoti, ufai kwenda haji, ufai kupita bila haji, katafute pasipoti kwanza.
Ikiwa pasipoti yako ni nyepesi kupatikana, ukitotafuta basi hapo makosa mengine. Lakini pasipoti yako ikiwa ni nzito kupatikana, ina pingamizi kadha wa kadhaa, huwezi kuifikia, pale utakuwa umepingika na haji. Tumeelewana? Utakuwa umekosa uwezo wa haji, umechelewa. Kama leo uambie huwezi tena kutafuta haji, siku tele waweza kwenda paka Maka kwa leo, ukienda ukarudi, lakini na mamilioni yako ulionayo mfukoni huwezi kwenda tena haji, huwezi kusajili. Sawa, sababu watu washasajiliwa watu haji tangu nyuma, tangu Ramadhani au kabla ya hapo. Wewe ndio wazuka leo watakwenda haji, sawa? Pale utakuwa huwezi, ni uwezo umeukosa. Tumefahamiana? Na umeketi kupata nafasi kwa nafasi mpaka baada ya Idi ya fungo kwanza ama mwezi fungo pili, ndio alhamdulillah amepata pesa nzuri, naweza kwenda haji mimi kwa pesa zangu. Lakini huwezi kwenda haji kwa mipango yao wenye haji, wenye serikali huko. Tayib. Kwa hivyo ya kwanza ni alislam. Kumaanisha wewe ukiwa Uislamu ushapata sababu moja ya kulazimishwa kuhiji, ushapata sababu moja ya kulazimishwa kuhiji. Kuna bado sababu nyingine ngapi? Ha? Bado nyingine sababu ngapi? Tumesema sababu shurutul wujubi ngapi? Ha? Ni saba. Wa shurutu wujubi alhaji sab'atu ashya, ni mambo saba. Kwa hivyo bado sita, sawa eh? Moja tumesema ni alislam, ya pili ni albulugh, kubalighi, kuwa mtu ameweza kubalighi. Kubalighi yategemea na umri wa mtu, yategemea na afya ya mtu, yategemea na jinsia ya mtu. Ikiwa mwanamke ana miaka yake kubalighi, ana alama zake za kubalighi, na ikiwa mwanamume ana miaka yake kubalighi na ana alama zake za kubalighi. Akisha kujiona kwamba yeye amebalighi, basi ajue ashapata sababu ya pili ya kulazimika nini? Ya kulazimika na haji, sawa. Lakini hajalazimika, hajalazimika bado. Sababu ngapi? Bado sababu nne, tano, naam, tano, naam, bado sababu tano. Tayib, wal aqlu, na akili. Ili mtu alazimike, ashikiwe amri na sheria, ahukumiwe kwamba akihiji atapata thawabu na akitohiji atapata madhambi, mpaka awe na nini? Awe mislimu, awe mebalighi, awe na akili, sawa eh? Awe na akili. Akishakuwa na akili, hapo sasa mtu kama huyo amepata sababu nyingine, hajamaliza bado sababu ha? Amepata sababu nyingine ya kuongezea kwamba yeye alazimika kwa hiji. Walhurriya, na uhuru, awe muungwana, awe si mtu wa kupekeshwa si kikazi, kidini, kwa sababu Uislamu una masala ya mtu kuwa muungwana na kuwa mtumwa, sawa. Ikiwa mtu ni mtumwa, wale mtu kupekeshwa, kuna mtu atamwambia fanya hili wata, kule kwenda mpaka pesa, na mtumwa hamiliki pesa, sawa. Kwa hivyo ikiwa mtu ni mtumwa hawezi kwenda kwa hiji. Afwan, sio kwamba hawezi, halazimiki, sawa. Lao bwana yake atamwambia twenzetu tukahiji, atafanya nini? Atakwenda na hiji yake itapita, itakuwa imekubalika, sawa eh? Amechukuliwa na bwana yake, amwambia twende tukahiji, hiji yake itakubalika. Lao mtoto mdogo hajabalighi amekwenda kwa hiji, hiji yake itakubalika, itaswihi, sawa eh? Madamu ajua yale mambo ya hija yote vizuri. Lao mwandazimu atakwenda kwa hiji, pale mwandazimu hija yake haiswihi, sawa, kwa sababu mtu hajielewi atafanya nini. Mtoto mdogo angalau ajua namna, ajua alifanyalo, sio pata mtoto mdogo Rashid ambao afahamu mambo pale, hana neno, atamwambia bana, fanya hivi hapa, rusha mawe, atarusha hapa, tia nia kadhaa, atatia hapa, kutufu mara saba, ajua kutufu mara saba nini, hapa kusai mara saba, ajua maana kusai mara saba ni kitu gani. Lakini amwambie mwandazimu kusai mara saba atajua? Hata majua kusai mara saba vipi, itafika katikati kwamba basi bwana, nimeshakuchoka mimi, sitaki tena.
Eh? Hajui kama afanya pengine kama mtoto ana akili, kama ana akili yake atakwambia mmechoka kweli, hata nipumzike kidogo kisha nitamaliza. Sawa? Lakini mwendawazimu hajui kama ambalo analolisema ni sawa ama la makosa. Tumeelewana? Kwa hiyo awe Muislamu, awe baligh, awe aqil, awe hur, mambo manne hayo, sawa eh? Wa wujudu zadi, na kupatikana kitu cha kwenda nacho, yani masala ya nini? Masala ya chakula, sawa, na masala ya kulala, yani accommodation tukasema, ajua accommodation yake itakuwa vipi, wapi ataenda kula, wapi ataenda kulala, ama ni vipi, na ile kitu chapatikana kulingana na hali yake, sawa, kulingana na hali yake. Ikiwa ni mtu mwenyewe nyumbani kwake amezoea kuishi namna kadhaa na kadhaa na kadhaa, na kule akienda, ile ni mambo ya kulingana na yeye. Ikiwa ni rais, atakwenda rais akaenda katika mahema ya watu wa kawaida kule, kama hakuna nafasi ya ma VIPs na watu ambao sehemu ya secured na nini, wewe itabidi mheshimiwa rais uende katika mahema kule chini ukalale huko. Tambia sina haja safari, safari hiyo haikunifaa mimi, sababu mtu kama yeye afanye namna hiyo, sawa eh? Mara nyingine sharia yatunga watu zeo zao, sawa eh? Yachunga watu vyeo vyao, sawa eh? Kama mathalan ni mtu onekana huyu ni mwanachuoni mkubwa ni kadhaa na ninio, lazima kuwe kuna mazingira ya kumfaa yule bwana asiende kudhurika, asiende ku tumefahamiana hapa ha? Ni mtu mzima, lazima apate pahala patamwelekea na uzima wake na afya yake. Ni mtu mgonjwa hivyo hivyo, lazima ajue nikienda kule nimetaka pahala gani ambapo ataelekeana na afya yangu, sio kitoka hapa kaenda kule ende akafe. Sijui tumefahamiana ha? Ama kaenda kule akadharaulike. Sawa, rais imekwenda ametembea mesai imekwenda kurusha majiwe, mara jamaa mpiga mawe ya kishogo ha? Rais mzima bahati mbaya sio samani bana. Ah, mambo hayawi namna hiyo ha? Lazima kuna namna zao, zikiwa nafasi ziko za kwenda watu wakubwa basi waende, ama waende kule watu tedhiki. Kama mara nafikiri mwaka huu na mwaka gani ile kwenda ilikuwa mwaka sasa hata miaka gani, yani mara ya kwanza si mwaka huu, ni mara ya mwisho amekwenda ni mwaka juzi 2024, 1444 takriban, miaka 3 nyuma. Sasa ukienda kule mara ameingia rais katika Alkaaba pale, ataka kutufu na yeye. Rais akiingia ingia na zing'ora, ndio ha? Watu wote atoke katika msikitini, ataka kuna marais ataka kutufu wao. Lazima kuna mipango yao ya kufanya. Ila kutokea kuna wakati mmoja kulikuwa kuna mtu mkubwa atufu na watu wa jeshi lake likaingia katika kutufu. Sisi tulikuweko katika hiyo nini, tulikuweko katika hiyo tawafu, ikabidi tutoke, yani tukasukumwa nje ya nini kabisa, kwa sababu anayetufu sasa ni mtu mkubwa. Sasa popote akitaka fanya mambo kama yale, wamejifanya mtu sasa atukanike, watu wamlaumu, sio eh? Angalia time zao wao kama watu wakubwa, sababu wakubwa wa sampulizo, ule msikiti mzima ufungwe, angalia time watu kama hao wafanye mambo yao, ama wengine hata kwa helikopta yaruhusiwa kutufu, sawa, hata kwa helikopta azunguke pale kwenye Alkaaba, hata si lazima azunguke juu ya msikiti kamwe, azunguka Maka nzima pale, moja mbili, si ni helikopta, shida hiyo ha? Moja mbili tatu mpaka fika saba, huyo enda zake. Kusai itabidi ashuke chini, lakini kutufu hata juu ya Alkaaba, juu ya nini, kwenye helikopta za mtu kuzunguka hakuna shida. Tumefahamiana?
Bora jue tu Beit Hajar al-Aswad iko wapi, wakati gani wa kufanya hivi, wakati gani aone ile Kaaba anavyoizunguka huko, eh, yafaa sawa. Kwa hivyo azad ni kile kitu ambacho kitakusaidia kule katika kukukimu kimaisha, pahala pa kulala, pahala pa kula, pakiwa pamekuwa ni laiki na wewe, ni chakula cha kukunasibu wewe, kukuelekea wewe, huna diet maalumu ambayo lazima ule chakula hiko na kule hutokipata utasumbuka, sawa. Ama kama mwenyewe umejipanga unacho kila kitu, utachukua kila kitu kutoka huku, wewe huli isipokuwa bufulo za Mombasa, basi mpaka ubebe beba. Tumefahamiana, usiende kule ukashikwa na matumbo kisha sababu kula bufulo za Mombasa kama ulivyozoea, sawa. Ama mpaka ule chakula aina fulani, sawa, haina shida. Muhimu usiende kule ukateseka. Ukiona utopata mambo kama hayo na mambo ambayo pengine ni ya kiafya, serious kiafya, sio masala starehe. Kuna watu wengine hula hiki utawa chakula ni starehe, yeye amezoea tu, lazima mimi nile namna kadhaa. Hiyo si sharia, si sababu kisheria, sawa eh? Lakini sababu kisheria ni sababu ya afya, utadhurika wewe, una diet, una sukari na kule umesikia hakuna miko, hakuna namna, huna pesa za kwenda kutafuta madawa kwa kule, pale utakuwa kupata zadi. Nafikiri tumefahamiana hapo. Eh, umesikia kwamba nyumba za VIP zote zishajaa, wewe huwezi kuishi nyumba za kawaida kule, mpaka utafute nyumba nzuri za saizi ya mustawa wako. Umesikia kule kushajaa, basi si lazima uende, sababu utatutesa, utateseka, utatesa na watu. Tumefahamiana eh? Yote hayo lakini kama tulivyosema, yategemea na ukweli wa ile dharura, yategemea na ukweli wa ile dharura. Kama almasala ni mtu ataka starehe tu, ajiweza za kila kitu, sawa, na si kweli kwamba cheo chake cha mzuia yeye kuenda kinamna fulani, sawa basi pale itakuwa hana nini, hana si dharura hiyo, na akiwa hata kwenda haja atapata madhambi, hana sababu manake. Wa wujudu zadi warahila, na kipando tie kiko laik tena yeye, sio aenda kapanda ndege za kutembea hivi kwenye anga. Yeye mwenyewe amezoea, ana mandege yake atembea nayo eh, iwe yeye ndege atakao kuipanda upande pakiwa kama feri letu la Likoni lile, watu paraga tu ah ah, mpaka mtu ajua mwenye, ajua kwamba hii ni kipando kiko katika mustawa wangu si kwa kibri, lakini kwa cheo chake ambacho chatambulika kisheria, sawa. Sio wewe ni tajiri, mimi nitapanda vipi? Mimi lazima VIP, lazima business class, lazima sijui nini, lazima mpande ndege fulani, kitopata mimi siendi kwa hiji. Hiyo ikiwa hakuna jambo la msingi ambalo la kupinga kuhiji, basi sherehe itakukubalika. Zaidi hapa yazingatiwa afya, zaidi yazingatiwa nini? Yazingatiwa afya. Ni mtu mzima ajua atakakula kitu gani, atakipata huko, ima kwa kubeba ama chauzwa, sawa. Basi mara nyingi yategemea hapo, na kipando ni hivyo hivyo, na watu wa kupanda naye, ikiwa ni mtu lazima apande na watu, ikiwa mpeke yako barabara mwenyewe, sawa, hata kwa baiskeli waweza kwenda zako mpaka Maka pekee, au sio? Ah, madamu barabara haina shida, lakini ikiwa ni mtu mzima, hata kwa ndege mpaka ushikiliwe, au sio? Hata kwa ndege pia mpaka ushikiliwe, ufuatiliwe. Waweza kutembea mwenyewe, lakini ni mtu mheshimiwa, ni mtu mkubwa, mfai kitu chako hakifai kusaulika ovyo ovyo, sawa, mpaka upate na watu wa kufuata, basi yote yataingia katika hesabu yake. Wa takhliyatu tariq, na kusafishwa ndia. Wa takhliyatu tariq, kwamba ndia iko safi, kama vile tulivyotoa mifano ya siku hizi, ni masala haya yaliyoko, mabomu hayaruki tena, lakini sio mko kwa yule ndege mara muona hilo la Iran ndo hivi, mara una la Israeli larudi hivi. Ah, safari hizo hazitofaa. Sawa, hiyo safari barabara iko safi, sawa, hivi hakuna Hakuna vikwazo vya kiserikali kwamba siku hizi ndege haziruki, sawa eh? Ikiwa hakuna mambo kama hayo, basi safari ikiweza kupita. Ama kuna corona, Mungu asijalie, ama kuna ugonjwa fulani watu hawaruhusiwi, ama visa ama hiki hizi sababu za intakhlatu tariki, ingia mambo mengi, mambo ya kihakika na mambo ya kiserikali serikali ambayo mengine si hakika, lakini huna namna, utakeuka vipi? Hapa pasipoti haiko katika sheria ya Uislamu kabisa, hakuna kitu katika Uislamu nini pasipoti. Lakini sasa haya, nenda bila pasipoti, labda huwa Sheikh Rocket Mungu Abraham ha? Yeye peke yake ndio tulosikia aliwahi kwenda huko akienda kirudi, na pengine hata hatujui, pengine pasipoti zake ukiangalia za kwa zina mihuri tele, hatujui ana pasipoti ama hana huko eh? Kiana wewe na kama Sheikh Rocket ahla sala nenda, lakini kama huko hutokuwa kama watu wakubwa kama hao, basi usiende kuhatarisha. Ah bwana, hakuna katika Uislamu pasipoti. Anaenda Maka angalia kama utafika popote, sawa. Mvuka Tanzania tu hapo, kama ushiki mbele dunga pale, mara utarejeshwa kwenu, sababu kuna una pasipoti. Wa imkanul masir, na kuwezekana kwenda, sawa Na kuwezekana kwenda, na hii yarudi katika nini? Katika masala ya usalama pia yarudi katika masala ya usalama, jamaa kuendeka huko, ama ni kama tulivyotangulia kuzungumza, kutakuwa na nini tasikia mabomu kupita chini ya ndege ama mbele ya ndege kama masala kama hayo matana nayo, ama mara litakuwa kulikuangukia katikati ya Alkaaba, Mungu asijalie, sawa eh, ukwenda kule mara usikie kitu kima una wasiwasi kwamba siwezi kaangukia katikati ya Alkaaba pale, na mambo ya hakika, kuna kitisho cha hakika ni kimetolewa, sawa eh? Kama kuna kitisho cha hakika kimetolewa, huwezi kwenda, huna lazima kwenda, sawa. Kama wasiwasi wako tu nenda, kama ni wasiwasi waogopa, siku hizi watu wapigana na mabomu yaangukia kila pahala, sije moja likaangukia kwenye Maka kule napotufu mimi naposai, hiyo wasiwasi. Lakini kia usikia kuna kitisho kikweli, watu washawekeana kwamba maraini bwana, haya mwende Maka maraini, Waisraeli wanene hamwendi Maka maraini, na wakaahidi kwamba watafanya na hakutokea mwenye kumziwia, basi pale kuna kitisho cha hakika, ukitokwenda huna makosa, sawa eh? Ukitishika utasema kuna sharti moja imeondoka ya kufanya nini, ya kupasa ya kulazimu kuhiji. Sharti moja ni gani? Ni imkanul masir, kuwezekana kwenda. Waweza kwenda, wewe ni mgonjwa, waweza kwenda na ugonjwa wako ha? Kuna wagonjwa wengine si tumekwenda na wagonjwa wa kubeba kwa vigari mpaka tumerudi nao, lakini wamehiji, sawa eh? Wamehiji. Kwa hivyo na ikiwa na wewe unaona kwamba yule ugonjwa ulionao, lakini waweza kwenda, basi haya imkanul masiri ishaondoka sharti yake. Tumefahamiana eh? Lakini kama ni mgonjwa wa takalluf wa kujilazimisha, utakuwa si lazima. Ni mgonjwa wewe, ni mgonjwa na kuna taklifu ya kwenda, lakini unasema ah, mimi ni hija isinipite mara hii, sijui pengine ndo mwaka wangu wa mwisho, umri miaka ushapita 70 kwenda mbele huko, wakuagaaga tena, sema mimi nikitoka haja mara hii pengine siipati tena hija nyingine. Hapo tutakwambia kwamba wewe ukienda ni sawa, ukitokwenda ni sawa, kwa sababu sharuti ya imkanul masir si haiko kwako, sababu wewe ni mgonjwa mwenyewe. Ulazimishi mgonjwa kufanya nini? Kwenda Maka kwa hiji, sawa mm. Kwa hiyo kwa hayo ambayo tunataja sharuti saba hizo za haji, alislam walbulugh walaqlu na uungwana na kupatikana cha kubeba accommodation ya kulala na kula na barabara iwe safi na kuwezekana kwenda mtu kule anakotakikana kwenda. Kwa hiyo Kwa hayo ndio ambayo yafanya mtu akiwa nayo sawa, akiwa nayo basi aruhusiwa kusafiri. Na siku hizi kama tujuavyo, pingamizi kubwa ni tikiti. Kitu kikubwa nafikiri kinachopinga watu kutokwenda Maka ni tikiti na ile gharama zile pesa ni za kwenda na pesa za kuishi pale ndani ya ile miji mitukufu. Lao mtu atapata haya mengine mingi huwa ugonjwa na masala barabara, alhamdulillah zina usalama, hakuna shida, pasipoti visa zatolewa bure, sawa, maajenti tele wa kupeleka kila namna, chakula kule cha kutolewa bure, tumeelewana sawa. Lakini kule kujipanga kifedha ndo kidogo ambako kushinda watu. Ikiwa mtu ameweza kudhamini namna ya kulipa gharama za pesa za kule, basi aweza kwenda kufanya nini? Aweza kwenda kuhiji. Tutakoma hapa insha Allah taala. Mwenye kuadhini adhini, na baada ya adhani kama kuna swali lolote la kuhusu haya tutaweza kutajaribu kujibu insha Allah taala. Adhani.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Naam, Sheikh Abdallah. Aha. Mtu akikutolea akijitolea kukufanyia kukusimamia haji yako, lakini biashara zake si za haramu, si za halali, sio ha? Yani biashara zake ni za shubha, hazina msimamo. Ikianza shubha kwa kiasi kikubwa, huna haja ya kuuliza hizi pesa ulionipatia mimi ni za huko ama za huko. Sawa, shubha maanake ni pesa ambazo zimetanganywa baina usawa na makosa. Kwa hivyo ikiwa mtu amekufanyia jambo kama hilo na wewe mwenyewe una haja nalo, huna haja ya kuuliza, naweza kwenda kuhiji.
Ikiwa una hakika nayo kwamba pesa zake zile za haramu kisharia, kifikhi, kwamba ile haji yako itasihi hata kama pesa zake ni za nini, ni za haramu, kwa sababu yeye alipokupa wewe amekupa kwa mkono wake, amekupa kwa halali. Nafikiri tofauti ya uharamu na uhalali ni vile namna zinavyoingia katika mkono wako. Mimi ikiwa nimekupa pesa, hata kama nimezitoa wapi, ni mimi nimekupa kwa radhi yangu kukupa wewe. Kwa hivyo kwangu, baina yangu mimi na wewe kuna uhalali. Mimi mwenyewe nimezitoa wapi, shauri yangu na mali zangu. Hilo ni kifikhi. Lakini usawa wa mambo ni kwamba mtu ukiwa una hakika kwamba hizi pesa si za sawa, una haja ya kuzikaribia, sababu huyu mtu madamu amekwenda kufanya mambo mabaya huko, umepata pesa, kukufanya wewe jambo kama hili si kwa sababu ya kwamba kupenda sana. Angewata mambo mabaya akafanya mambo mema, lakini sasa yeye kuja kukuambia kwamba bana, mimi nitakusaidia, nikupeleke haji, niko nini. Kwa nini usiate ile mambo mabaya? Kwa nini usiate mambo ya haramu? Kwa hivyo kisharia, kidini, ama kitasawuf, ama katika elimu za tazkia, usawa, ama elimu za ndani za hakika ni kwamba hili jambo si sawa, sababu pesa zenyewe zina uchafu, japokuwa uchafu wenyewe huoni. Ni kama mtu kwamba ajua, ni kama pesa zina uchafu, lakini wewe huoni ule uchafu. Kwa hivyo wewe waweza kutumia as long kwamba huoni. Ni kama chakula chenye sumu, ukaujui kama kina sumu, waweza kukila japokuwa kitakuja kudhuru, lakini wewe ukiwa mbele mbele utakuwa na kitu cha sawa. Katika sharia kitokudhuru. Umekwenda Maka, mtu amekusaidia, amekupa pesa, na wewe unajua kwamba mtu ni matata, na ukachukua pesa ukaenda kahiji, nasema alhamdulillah, mimi nimekwenda hija, hata kama itakuwa hija yenyewe ni nusu nusu, lakini nimekwenda, nishamaliza ile faradhi ya haji. Kipata tena pesa nzuri zaidi, takwenda. Naam. Naam. La? 500,000, naam. Naam. Wako vizuri. Taib, asema ikiwa pesa zake yeye azitumia kusaidia mayatima, lakini na lao atakwenda nazo haji, basi wale mayatima hawatopata kusaidika. Katika haya mambo mawili utaangalia ambalo la wajibu zaidi. Mathalan, je, wale mayatima wakutegemea wewe peke yako kabisa, kwamba hawana njia nyingine ya kuishi isipokuwa kupitia kwa mkono wako? Je, ni wajibu wako kisharia ama ni watu wewe wasaidia tu peke yake? Ni yani ni watu ambao wako chini ya nafaka yako, Mwenyezi Mungu amewapanga kwamba wewe lazima wasimamie na wewe, ni watu wa khairati. Kwa hivyo pale haijawa ni wajibu wa kukupasa wewe, ule ni wajibu wewe umejilazimisha nao wenyewe. Tutaangalia ile haji yako sasa. Ikiwa ni haji ya kwanza, ni lazima ile haji bila wasiwasi wote. Ikiwa ni haji yako ya lazima ya mwanzo, ni lazima wakate wale mayatima, wate Mungu, wate Waislamu wengine nao wasimamie, wewe ndio kutekeleza amali ya wajibu ya nguzo ya haji. Ikiwa ni haji zako za mbele mbele, ushakwenda haji mbili tatu, basi utaangalia, ukiona ukienda huko haji wale watadhurika, bora uende kuangalia wale maskini na mayatima kuliko wewe kwenda kujitafutia mathawabu ya Maka. Jitafutie pale pale thawabu za mitaani na karibu na wewe. Ni kitu kita pengine manufaa yake yatakuwa makubwa zaidi kuliko kujinufaisha peke yako, utanufaisha mayatima kadhaa pale ambao wawasaidia kila mwezi.
Nafikiri mpaka hapa Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, rabbi faqina wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli alqutri untha wa dhakar, rabbi waffiqna.